Hakika katika miaka hii minne ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan yamefanyika mengi sana makubwa ambayo yameleta hamasa na mabadiliko makubwa katika tasnia hii ya hakimiliki. Jambo moja kubwa ambalo limefanyika katika miaka hii minne ni marekebisho katika sheria. Unafahamu katika sheria ya hakimiliki na haki shiriki namba 9, namba 7 mwaka 99, muda mrefu ilikuwa haijafanywa marekebisho, lakini mwaka 2022 na mwaka 2023 kumefanyika marekebisho, na tunashukuru pia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu kupitia bunge hilo tuliweza kufanya marekebisho, na marekebisho hayo yameanza kuonyesha matunda ikiwepo reform mbalimbali katika taasisi. Kupitia marekebisho ya sheria hayo niliyosema mwaka 2022 na 23, kuna mambo makubwa mawili ambayo yamefanyika. Jambo la kwanza, kumeanzishwa aina mpya ya chanzo cha mapato ya serikali lakini pia kwa wasanii tunayoita tozo ya haki miliki. Tozo ya haki miliki ni tozo ambayo inatozwa kwenye vifaa vile ambavyo vinaweza kutunza kazi za sanaa na kazi za uandishi na vielelezo ambavyo vinaweza kusambaza, lakini yule mbunifu anakuwa hawezi kupata kipato kwa wakati huo kwa sababu ya hawezi kucontrol yale matumizi. Kwa hiyo chanzo hicho cha mapato kimeanza kutozwa kuanzia mwaka 2023 mwezi Septemba, na kuanzia Septemba mpaka Februari mwaka huu kiasi cha shilingi bilioni 1.4 kimeweza kukusanywa. Lakini pia chanzo hicho cha mapato matumizi yake yamegawanyika katika sehemu tofauti. Sehemu ya kwanza, 10% inakwenda kwenye gawio la serikali. Kwa mnaweza kuona kwamba hiki hakikuwepo kabla ya hapo, lakini sasa kitakwenda kwenye gawio la serikali na kimeanza kwenda kwenye gawio la serikali. Lakini 60% inakwenda kwa wasanii wenyewe kupitia migao ambayo itakuwa ikifanyika, na sasa tunategemea kufanya mgao mkubwa wa tozo hizo ndani ya mwezi huu wa tatu ili kuweza kuwanufaisha wasanii wote, kwa maana ya waandishi, wasanii katika kada zote, wasanii wa kazi za muziki, kazi za filamu, kazi za maandishi, sanaa za ufundi na sanaa za maonyesho. Kwa hiyo hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza Tanzania imeweza kutoa mgao huo kwenye hizo kada. Nafikiri wengi tunafahamu migao yote ambayo tukiwa tukiifanya COSOTA ilikuwa ni kwenye masuala ya muziki peke yake. Kwa hiyo sasa tunaenda kugusa nyanja zote. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mafanikio ambayo yamefanyika. Na mtu anaweza akajiuliza hivyo ni vifaa gani ambavyo vinatozwa? Pale ambapo kunakuwa na vifaa kama CD, memory cards, ndio hizo tozo zinakusanywa na baadaye ndio tunakuja kuwagawia wadau ambao kazi zao zinakuwa zikitumika. Lakini bado tuko katika hatua ya kuongeza vifaa hivyo, kwa sababu kuna vifaa muhimu kama computers, external drives, printers, simu bado hazijaingia kwenye utaratibu. Nafikiri nimezitaja hizi ili muweze kuelewa ni aina gani ya vifaa ambavyo tunavizungumza. Sisi wote tuliokaa hapa, mara nyingi unaweza ukasambaza kitabu, unaweza ukasambaza picha, unaweza ukasambaza mziki, filamu, lakini yule mwenye ile kazi hanufaiki kwa njia yoyote. Kwa hiyo lengo lake ni kuhakikisha kwamba wasanii wetu na waandishi wetu wananufaika kupitia ubunifu wao ambao wanakuwa wameutekeleza. Lakini pia kupitia tozo hii, kama nilivyokwisha kusema, 10% inakwenda kwenye mfuko wa sanaa na utamaduni. Nafikiri tunafahamu mfuko huu unalenga kuwanufaisha pia hao hao wasanii. Kwa hiyo tuseme kwamba katika mapato yote yanayokusanywa, 70% zote zinakwenda kwenye mifuko ya wasanii, na 20% ndio inakwenda COSOTA kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya uendeshaji wa taasisi. Lakini kama nilivyokwisha kusema, mwelekeo wetu ni kwamba hii bilioni 1.4 iliyokusanywa kwa kuanzia unaweza ukaiona kama ni ndogo, lakini kwa upande wa mabadiliko yaliyofanyika ni mkubwa sana, kwa sababu COSOTA katika mapato yake haikuwahi kukusanya kiwango kikubwa kama hicho katika miaka ya nyuma na wakati wa ugawaji wa mirabaha.